Kuambia mtu kitu babu, Yanga tam. Na hii ni definition halisi ya maana ya kuwa bingwa kihistoria. Klabu ya Yanga ikiwa imetoka kuchukua ubingwa 28 pasipo kupoteza mchezo, na hawa ni wanachama, mashabiki na wapenzi na wale wakereketwa wa klabu ya Yanga wakiwa tayari wamejibeba kuelekea katika jiji la utalii na manazungumza jiji la Arusha, ambako siku ya Jumamosi kutapigwa mchezo mkubwa wa kombe la FA kati ya Coastal Union dhidi ya Yanga, mabingwa wa kihistoria. Ninaye Meida underscore kule Instagram unampata hivyo, ni shabiki kijana ambaye yeye na Yanga humwambii kitu. Tunataka tuzungumze mambo machache Meida, kabla safari ijaanza hapa. Mos, utataka tuzungumze namna ambavyo Mayele amekosa kiatu. Ni ndoto ya mashabiki wote wa Yanga duniani, walikuwa wanaamini huu ni msimu wa Yanga, lakini pia ni msimu wa Fiston Kalala Mayele. Baada ya hili utataka uniambie pia hizi tetesi tetesi zinazozungumzwa kwamba Fiston Kalala Mayele ameshasinya Kaizer Chiefs mkataba usiopungua miaka 2 kwa hela nono. Haya yote mawili nataka nikusikie. Hii ni Super TV. Mimi ni Isike Freddy, nyuma ya kamera ni Abu Ramadhani, lakini pia meneja kijana Chidi tunaye hapa. Karibu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tulianza na Mungu tukamaliza na Mungu. Branch hapa GSM, big up sana. Kwa niseme ni kwamba unajua wanachofanya watu wa mitandao ni kutoa mchezoni. Umeona kwa mfano. Sasa hivi kuna habari ile ya Mayele kukosa kiatu, wakileta ya Mpole. Asubuhi tumeamka Mayele anaondoka, sawa? Mimi niseme tu kitu kimoja, sawa? Wananchi wana Yanga. Na ndio maana kama habari mkitaka habari, sawa, kutoka Dar es Salaam Young Africans ambazo ni official. Nadhani leo hii walimsikiliza CEO Mbata Senzo Mazingiza, sawa?
Ndio.
Amezungumzia swala la Fiston Kalala Mayele. Na mimi tu sitaki kuongea maneno mengi. Ila tu niseme hivi, endapo Fiston Kalala Mayele, sawa, ataenda huko ataenda Kaizer Chiefs ndio eh?
Wanasema Kaizer Chiefs wale.
Basi mimi nitamia biashara, nitashuka nayo, nitasubiri mpaka tupande nayo.
Kama Mayele ataondoka, umma wa Muhammadia usikie, na wewe utaelekea biashara na utashuka nao daraja, kwa maana kwamba hili ni tukio ambalo linaweza lisiwezekane.
Ni kitu ambacho hakiwezekani, sawa? Na ndio maana nasema hivi, na uhakika 100%, sawa? Endapo Fiston Kalala Mayele akisema kwamba leo hii sio kauzwa ameenda Kaizer, unajua biashara washashuka.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nipo tayari kupambana nao mpaka atakaporudi ligi kuu ya NBC inshallah. Kwa ni kitu ambacho hakiwezekani.
Fasiri ni kwamba mtazamaji wa Super TV kwamba story ya Fiston Mayele ni watu wanataka kuitoa Yanga kwenye njia, si ndio?
Yaani kwamba wanajitekenya afu wanacheka wenyewe.
Kina nani hao?
Mikia.
Ah, Mikia. Mikia.
Makolo. Yeah.
Ndio wanataka kutoa njiani.
Makolo. Unajua sasa hivi kiki hawana mjini. Nadhani jana mmemsikia wamemleta babu. Sawa? Sasa unamleta mtu ambaye anatafuta pension ya maisha. Mimi nisikufiche. Sawa? Hatuna miezi miwili au mitatu. Yule babu tutamuaga Muhimbili. Ana pressure, ana kisukari, ana pumu.
Kocha mpya wa klabu ya Simba huyo.
Ana pressure, ana kisukari, ana pumu. Kwa hiyo kama washaamua kumleta kocha ambaye ameshakula yupo kwenye life expectancy ambayo ameshamaliza, sawa, ana pressure, ana kisukari, ana pumu. Basi sisi tumeshajiandaa kuchanga rambirambi.
Maana kwamba kwa moto wa Yanga hii basi Simba ataondoka, watamuondoa mtu, wataaga mtu.
Msimu huu moto wa Yanga ulikuwa wa mkaa. Huu moto wa Yanga unakuja sasa hivi ni gesi. Alafu sasa hiyo gesi yenyewe ni Taifa Gesi. Ogopa sana.
Ogopa sana.
Yeah.
Bana, vipi kuhusiana na kiatu kwenda kwa George Mpole sasa? Watu mashabiki wote wa Yanga ni kama hawakutarajia hiyo, walitegemea kwa moto wa Yanga basi ilikuwa iendane na moto pia Fiston Mayele. Kwako wewe unafikiri Mayele amestahili kukosa kiatu japokuwa George Mpole naye ipo uwanjani?
Unajua kila kitu kwenye maisha ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Anayepanga hakuna binadamu ambaye anaweza kulipangua. Kwani kwamba Mwenyezi Mungu alishapanga, haya mengine ambayo tunayaona ni kama marudio. Kwa hiyo niseme tu Fiston Kalala Mayele alinyimwa baadhi ya magoli, lakini it's okay, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia target zetu au goals ambazo tulikuwa tunahitaji kuziachieve zilikuwa ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League 2021-2022, sawa? Tulikuwa tujiangalia swala la kusema kwamba sijui mfungaji bora tunataka sijui nini, lakini kikubwa ilikuwa goals ambazo tunatakiwa tu achieve, sawa, ni kuchukua ligi kuu ya msimu huu 2021 2022. Kwa hiyo mengine ni kama, kwa sababu nashangaa imekuwa ni kama, yani imekuwa ni maneno mengi sana kwa upande wa pili. Kwa mimi niseme tu basi Simba kwa upande wenu mmeshinda kombe la nani?
George Mpole.
George Mpole Cup mmeshinda nyie. Yeah.
Bwana, sasa tunaona chuma hii hapa imeandikwa Yanga WhatsApp HQ na umoja na mshikamano ndo jadi yenu. Lakini pia kuna logo hapa ya klabu ya Yanga imezaliwa mwaka 1935, ndio klabu yenye umri mkubwa lakini ndio klabu yenye mafanikio mengi. Nataka unipe dodoso dodoso za safari hii kutoka hapa Tabata Relini kuelekea katika jiji la utalii, Jiji la Arusha. Nataka unipe muhtasari wa hii safari.
Niseme tu moja kati ya watu ambao wameandaa safari hii ni watu ambao ni mashuhuri, hawajaanza kufanya safari, wameanza kufanya shughuli za kitaifa na kimataifa. Umeona eh? Kwa hiyo ni international. Kwa hiyo management ambayo imekuwa hapa ni management ambayo haina janja janja wala chupli chupli. Kwa hiyo ni kwamba leo hii mimi ndo mara yangu ya kwanza kusafiri na wana Yanga WhatsApp HQ, lakini ni tawi ambalo unajichagulia wewe, unajimiminia minyama, maini, kachumbari. Humu kuna mpaka biliani leo. Kuna mpaka biliani.
Oyo.
Kwa hiyo wachague tu wenyewe. Ukitaka biliani, ukitaka pilau, kachori, sambusa, yani wewe unachagua. Ukitaka kuku, chukuchuku, kuku wa mchuzi, yani ni wewe. Kwa ni kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunamuomba pia Mwenyezi Mungu, wananchi wote mtuombee. Tunaanza safari muda huu na wanayanga HQ, hakuna zaidi yao. Twende salama, turudi salama, tukachukue kombe letu, na tuwashukuru sana Mr. Keb _Limited ambao wameweza kutuvalisha leo hii, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao walipenda kutusponsor, japokuwa na sisi pia tumesaidia kitu fulani pale, umeona eh? Kwa hiyo kwenye 100% angalau na sisi kwenye yani 90% tumetumia sisi, 10% wametusaidia wao. Kwa hiyo kwenye safari hii ni kwamba kutakuwa kuna surprise mbalimbali, kuna kofia ambazo tumeandaa humo kwa ajili ya watu mbalimbali watazivaa, na vile vile pia kwa sababu kesho we are about to go to Arusha National Park. Sawa. Kwa hiyo kwenye utalii wa ndani tunamsupport mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye kuangalia kwenye Royal Tour. Unajua sasa hivi mama anaupiga mwingi sana. Kwa hiyo na pia Mr.
Rebecca.
Kepo akasema bwana asiupige mama peke yake na sisi pia tuupige. Kwa hiyo ni kwamba kuna kofia za kitalii ambazo tunaenda kuzuru nazo Arusha National Park, na vile vile kuna kofia design mbalimbali ambazo zitaonekana pia hapo. Kwa hiyo ni kwamba wanajua wana HQ watupoi ujue. Yaani mchuzi moto, chapati moto, ugali moto, wali moto, biriani moto, yani mandi moto. Sasa sijui atachagua nini.
Bwana, hapo kwenye mandi ya Abu Ramadhani, Mr. Koti kameramani ndo mambo yake. Mimi sina la ziada, lakini kwa ufupi sana, ndani ya sekunde zisizopungua 5 6, Mr. Kepo anapatikana wapi hapa jijini Dar es Salaam?
Tushukuru kwanza ni Kariakoo, Dar es Salaam wanapatikana, mtaa Muhonda na Msimbazi. Pia wanafanya delivery nje na ndani ya nchi. Kofia zipo za design zote.